Yes, bana mambo vipi? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na of course kila siku najaribu kukuletea taarifa mbalimbali za burudani, kuzichambua kidogo tu, kidogo tu, sio sana. Na leo tuko na recap ambaye inamhusu komando wa muziki Bongo Flava Lady Jaydee. By the way, kabla ya kuanza story ya Lady Jaydee, kwanza nataka nikwambie kitu kimoja kwamba katika Recap na Mando tuna segment tatu. Hakikisha unafuatilia kipindi mpaka mwisho, kwa sababu baada ya kuzungumzia issue ya Lady Jaydee nitakuja na Day Like Today, alafu tutamaliza na stories za town. So endelea kuwa hapa kuifuatilia recap kwa ajili ya kupata vyote ambavyo vinaendelea kutokea, ujue Day Like Today inahusu nini, lakini pia ujue stories za town, tunazo story gani za town leo. Nyuma ya kamera yuko Belege, ni Telmando Pablo Escobar kutoka hapa Bongo5. Katika story ambayo inamhusu Lady Jaydee, of course juzi tulipata bahati ya kufanya naye interview hapa Bongo5 na tulizungumza vitu vingi sana, lakini moja ya kitu ambacho nilimuuliza, unajua Lady Jaydee ni moja wa wasanii ambao wako active sana kupitia mtandao wa Twitter, right? Na kuna siku moja nilikuwa na peruse Twitter, nikapita sehemu, kuna shabiki akamuuliza Lady Jaydee kwamba hautamani kufanya ngoma tena na Alikiba? Lady Jaydee alijibu short and clear, sitamani, sitaki na sitarajii. You know, sitamani, sitaki na sitarajii. Tunakumbuka Lady Jaydee alisha kufanya ngoma na Alikiba ya Single Boy ambayo ilikuwa ya Alikiba na ilifanya vizuri sana Single Boy kwa sababu Lady Jaydee aliua, Alikiba aliua, ni miaka kadhaa. So nilimuuliza kama hutojali, naomba nijibu hili swali kuhusiana na hii kauli ambayo ulitoa kupitia Twitter kwamba hutegemei na utarajii kufanya tena kolabo na Alikiba. Lady Jaydee aliongea vitu vingi sana kuhusiana na Alikiba, hajawasiliana na karibia miaka 4. Hebu msikilize Lady Jaydee kuhusiana na hiki ambacho alikiongelea kuhusiana na Alikiba. Sijajua kama unaweza ukanijibu au ni vipi, lakini ningependa nikuulize. Ni moja pia ambayo nilikuta Twitter, ni baada ya mtu kukuuliza unatamani kufanya collab tena na Alikiba, haukupapasa macho? No. Simple and clear.
Na sioni kama kuna ubaya kwa sababu haikuwepo kwenye plan na hata kwenye album haipo, lakini watu akili zao ziko so negative.
Yeah.
Yaani hata jibu la kawaida wao wanataka tu walichukulia ni kitu kibaya.
Yeah.
Unakuta hata yeye pengine hana plan ya kufanya na mimi, lakini sio kwamba ni kitu kibaya.
Plan.
Unakuta tu mtu amepanga vitu vingine tofauti kwa wakati huo, na si kujibu kwa ubaya.
Yeah.
Nilisema tu
Yeah.
haikuwepo kwenye ratiba zangu, wala hatujazungumza, sijawasiliana naye karibuni labda miaka 4 tuseme.
Na wala hakuna maongezi yote. Yes. Yeah.
Kwa hiyo siwezi kukaa tu hapa nikurupuke mtu ananiambia unataka kufanya collab na fulani nimwambie ndio, wakati hatujazungumza wala hatujapanga.
Yeah. Okay.
Kwa sababu vitu kama hivyo ni lazima muwe mmezungumza, mmekubaliana.
Okay.
Ya, na sioni kama ni kitu kibaya kwa sababu watu wengi mbona pia sijafanya nao collab na sina mpango wa kufanya nao sasa hivi, pengine baadaye itakuwa.
Yeah, for sure. Kabisa.
Lakini watu wanapenda story kuzigeuza ili ziwe kwa namna wanavyotaka wao wawe, hata kama ni jambo la kawaida sana.
Okay. Wanataka walikuze. Bana, baada ya kumsikiliza komando wa mziki wa Bongo Flava, mimi nimetega legendary Lady Jaydee Komando Jide. Of course tunajua tarehe 12 mwezi wa pili anazindua albamu yake ya 8 ambayo inaitwa 12 album. Itafanyika Serena na tukio litakuwa liko hot sana, atakuwa na mavibe, alikwambia pale red carpet atakuwa na vitu kadhaa, vitu vitafanyika vingi sana red carpet. Amewaahidi kwamba hatawaangusha. Meza ni milioni 2, alafu zingine zinafuatwa zile za wanaita za kwetu sisi. So baada ya kuangalia story ya Lady Jaydee kuhusiana na Alikiba, kwa nini aliamua kujibu short and clear kwamba hategemei kufanya kazi na Alikiba, hatarajii wala hana story na wala hana mpango wa kufanya naye kazi. Na hisi umemsikiliza vizuri na umemuelewa. So baada kwenye segment ya pili tuko na Day Like Today. Day Like Today bwana, leo tunataka kuzungumzie yani siku kama ya leo. Day Like Today ni siku kama ya leo. Kitu gani ambacho kilitokea miaka ya nyuma huko. Leo sitaenda mbali sana, nataka nimzungumzie mtu ambaye yuko Tanzania hapa, ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. By the way, leo ndo birthday yake. Happy birthday makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. So siku kama leo tunaisherehekea kwa kumwish happy birthday makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan champion. Ni mmoja wa wanawake ambao wanafanya vizuri sana kwenye uongozi katika bara letu la Afrika, na tunajaribu kuangalia misimamo yake na jinsi anavyoendelea kumshauri, yuko karibu na Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli. So happy birthday Mama Samia Suluhu Hassan, na nakuishi wewe ukiwa kama mfuatiliaji wa Bongo5, tumuishi happy birthday, aishi miaka mingi, aendelee kutufunza vitu vingi sana sisi kama watoto wake. So day like today tulikuwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Bara kuangalia day like today kwenye recap na Mando, Sasa hivi tunaingia kwenye story za town. Story gani zimekuwa zimehot sana kwenye mitandao ya kijamii? Story gani ziko hot sana hapa Tanzania zinazohusu mambo ya burudani, hata kama sio burudani lakini ni story ambayo ni kubwa sana hapa Tanzania. Mimi bwana, jana nilipita pita kwenye mitandao ya kijamii, kama unavyojua Instagram imekamata sana Tanzania, nikawa na peruse kidogo kidogo, nilikutana na story moja ambayo Fahim, ambayo tunaelezwa alikuwa mpenzi wake na Rayvanny, amezaa pia na Rayvanny. Fahim tunamfahamu yule dada, I think ni mwanamitindo huyo au ni mjasiriamali. Yes, alikuwa ni nani wanaita ma video vixen. Bwana alimposti Rayvanny bwana, akaposti Rayvanny akaandika mume wangu, akaweka kopa kopa, alafu akamtagi Rayvanny. Bwana we, Rayvanny hakukaa, akaja chini pale kwenye peji ya Fahim akamwambia delete my, akaandika maneno fulani ambayo so mazuri kuyatamka, alafu akasema picha, delete my dash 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 picha. Narudia tena, delete my dash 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 picha. Haikukaa muda sana, Fahim akaifuta. So Rayvanny alikuja kwangu. Hii ni picha ambayo inamuonyesha Rayvanny alikuwa studio kwa sababu yuko kwenye maandalizi ya albamu yake. Fahim aliposti kama unajua kuna story nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea kuhusiana na Rayvanny na Fahim kwamba wameachana, mara wako pamoja, mara wameachana, mara nini, vitu kama hivyo. Ingawa Rayvanny alishawahi kutangaza kwamba ameachana naye na hakuwahi kutangaza kwamba karudiana naye, ila maneno ya watu kama unavyojua mitandaoni wakasema wamerudiana naye. Lakini jana baada ya kuposti picha ya Rayvanny, Rayvanny akaja chini pale akaandika ujumbe mmoja mzito sana. Fahim aliifuta ile picha, hakukaa nayo muda ule ule akafanya nini? Akaifuta. So Rayvanny alimind sana, watu walikuja chini pale wakawa na comment chini ya post ya mini comment ya Rayvanny, wanaongea vitu vingi sana. Sasa mimi nisiende huko sana, mimi niishie hapo kwenye hiyo post ya Rayvanny. So wewe ni unapata picha gani baada ya Fahim kuposti picha ya Rayvanny akaandika mume wangu makopa kopa, kamtag Rayvanny, alafu Rayvanny akaja akamwambia futa hiyo picha, sitaki kuiona. Futa picha yangu kwenye peji yako, futa picha yangu kwenye peji yako. Fahim naye akaifuta. Unapata picha gani? So inawezekana ni jibu kwa wale warukuzi kwamba Rayvanny na Fahim mambo sio shwari, hawakuwahi kurudiana, basi kama ndo hivyo. Hiyo ni katika stories za town. Lakini pia katika stories za town, kitu kingine ambacho nimekipata bana ni kuhusiana na comment ya shabiki ambayo aliandika kupitia Instagram, akaandika tu, akajiandikia tu, mdada anayevaa pete ya uchumba kwa miaka 5 anaitwaje? Akaweka alama ya ulizo alafu akaweka emoji ya kushangaa. Akaja shabiki moja pale akaandika Elizabeth Michael Lulu. Unaona bwana, michezo ambayo inaendelea kupitia Instagram. Narudia tena, dada anayevaa pete ya uchumba kwa miaka 5 anaitwaje? Yaani ni kama chemsha bongo watu wanapeana kupitia mitandao ya kijamii. Alafu mtu mmoja akaja akacomment akasema anaitwa Elizabeth Michael Lulu. Tunajua Lulu amevalishwa pete na Majay au Majizo, mkurugenzi wa EFM na TVE. So inasemekana ndoa ishafungwa kitambo, lakini kwa sababu watu wa Instagram hawajaiona basi wanaamini bado. Hiyo inasemekana, lakini ni rumors. So watu wanaendelea tu na jokes zao kupitia mitandao ya kijamii kwamba dada anayevaa pete kwa miaka 5 mpaka sasa inaitwaje? Watu wanasema ni Michael, Elizabeth Michael Amin Lulu. Hiyo ni moja ya story kwenye story za town. Kwenye story za town nyingine bwana ni kuhusiana na Tanasha Donna kutoka Kenya 254. Bwana Tanasha yuko Tanzania sasa hivi, amemleta mtoto wake kwa baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Na jana kuna picha ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, Tanasha akiwa kwenye ndinga ya V8 ile ambayo alipewaga na Diamond, ile nyeupe. Tunakumbuka Diamond alitoaga V8 mbili ya mama yake ambaye ni Mama Dangote pamoja na Tanasha. So jana Tanasha kaonekana ametulia pale kwenye V8 nini, watu wakaanza ho, Diamond kairudisha V8, Diamond kamrudisha Tanasha V8 yake. Sasa hatujui ni kwamba wamerudiana kwenye mahusiano au Tanasha ameleta mtoto kama ilivyofanya Zari, alafu mwisho wa siku anaondoka. Na je, inakuwaje aendelee kutembea na gari ambayo Diamond alimnyang'anya baada ya Tanasha kuachana na Diamond? Hiyo ni moja ya story ambazo ziko kwenye story za town. Story za town nyingine ni kuhusiana na Konde Boy. Chinga Konde Boy. Bwana Konde Boy amekuja na muonekano mpya, unajua eh? Yeah, ametoa ile misuko yake zile alivyokuwa amesukasuka, alafu akanyoa ile afro kama mdananda fulani, afro fulani hivi, alafu akapiga mawei mawei nini. Tunajua zile Konde Boy sasa hivi anavyosumbua kwenye mitandao. Alafu watu wakaja pale wakasema, wewe unamkubali Harmonize yupi? Wakati amesuka Au wakati ametoa zile misuko yake yuko kawaida. Sasa pia wewe unaweza ukatoa comment kuhusiana na hiki. Wewe unamkubali Harmonize yupi? Yule wakati amesuka au sasa wa sasa hivi? Au yule ambaye alikuwa na zile nywele nyeupe zile, zinaitwa nini zile? Zile za bleach, zimepakwa bleach nyeupe. Wewe unamkubali Harmonize yupi? Aliyekuwa amepaka nywele bleach, aliyekuwa amesuka au Harmonize wa sasa hivi? Tia comment yako hapo chini pia. Katika stories za town bana, leo hatuendi mbali sana, nataka nimwangalie mwanadada mwenye mbwembwe, mjasiriamali, tajiri nini, anaitwa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bwana, mashabiki wanaendelea kumsumbua sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya Tanasha kuja Tanzania kwa Diamond Platnumz. Hakuonekana yuko na Diamond Platnumz mpaka ya juzi kwenye show ya Element, ile pre-party ya Tumewasha na Tigo, walikuwa wote pale wakawa wanacheza, ni anamchezea na muimbia na vitu kama hivyo. So mwamba mmoja akaenda kwenye page ya Zari the Boss Lady akaandika our boss lady he is back, akaandika that's Kenyan girl again. Narudia tena hii comment ya huyu shabiki, our boss ladies he is back, that Kenyan girl. Zari akarudi pale kwa ule jamaa akacomment akasema I checked, I broke up with him 3 years ago. Huyu alikuwa anamaanisha hivi, akamwambia Zari bwana, bosi wetu jamaa amerudi kwa ule msichana wa Kenya. Alikuwa anamaanisha Tanasha. Jamaa amerudi kwa ule mke wake wa Kenya, alikuwa anamaanisha Diamond Platnumz. Amerudi kwa Tanasha tena, amesema Kenyan girl again. Akamwambia oya, nilishawaambia kwamba mimi na Diamond, mimi na yeye tulishaachana miaka 3 iliyopita. So Zari design kama anatoa jibu kwamba he is free, yani yeye tu kwa sababu mimi na yeye tushaachana miaka 3 iliyopita. Hiyo ni comment ya Zari kupitia comment baada ya shabiki kumwendea pale kwenye peji yake. So leo niishie hapo kwenye stories za town. Tukutane tena siku ya Ijumaa kwenye Recap na Mando, na of course tumejua leo katika Day Like Today tulikuwa na Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kwenye stories za town nimekuletea story kama tano kuhusiana na Fahim, kuhusiana na Elizabeth Michael Lulu, kuhusiana na Tanasha, kuhusiana na Konde Boy Chinga, alafu kuhusiana na Zari the Boss Lady. Tukutane siku nyingine. Ni Telmando Pablo Escobar hapa hapa kwenye Recap na Mando. Ciao.